Mwanaume asiyekosea. Si niwaambia jana juzi hapa kwamba kuna watu wanasema nataka mwanamke mzuri asiye na shida, asiye na. Kama unatafuta mwanamke asiye na shida, asiye na matatizo, subiri second creation. Mungu atakapoumba wengine, brandi nyingine. Hii iliyopo hii, kila mtu ana matatizo yake. Tunavumiliana. Ndio maana nimwambia yule kijana, anasema mchungaji, niombee nipate mke asiye na shida. Nikamwambia kaombe fomu uwe padri. Sasa we mama umekosoa tu kidogo, umenuna wiki zima. Mwisho baba anaamua kukaa mitaani kule anacheza bao. Mnafahamu bao? Anacheza karata usiku saa 2 saa 3 yupo pale naingia kingi na king king kingi. Maana huku kingi naingilika, kule nyumbani kuna uso wa mbuzi. Lakini hao ni wanawake wakizira, saa nyingine sio mbaya sana kwa sababu wanawake wengi wako hivyo. Lakini kinachoumiza zaidi kumkuta mwanaume na ndevu anazira, anagoma, yani yuko nyumbani amemziria mkewe, haongei, hafanyi nini, hata kiletewa chakula na unguruma tu. Karibu chakula. Mpaka mama anasema hii nguruwe hii nilioana nayo lini? Mimi nilioana na mtu. Kijana wangu, mwanaume wa kweli ni yule ambaye sisemi hakata kukosea, ni kabinadamu. Kata kukosea. Kuna mahali katachelewa chakula, kuna mahali hakatafua nguo ulizoweka pale kwenye kiti katajisahau, kuna wakati katajibu tofauti kwa sababu utakakuta. Maana unajua mwanadamu ni taasisi, mwanadamu ni institution. Ana vikao, ana bunge, ana parliament linatembea humo, ana vikao vya. Kwa hiyo saa nyingine kikao cha bunge kinaweza kikawa kinaendelea, alafu wewe ndio unampa kazi wakati bunge halijamaliza. Kwa hiyo ukasema mbona hajanijibu, mbona kanijibu tofauti? No, kikao kule cha spika wamevurugana na wabunge kichwani. Kwa hiyo haiko sawa mpaka polisi wameingia humo wanatuliza. Kwa hiyo wewe unaingia pale, kumbe kikao cha bunge kilikuwa kinaendelea. Maana hapo yeye ni institution kabisa. Yaani ni kana ana katiba, ana kila kitu. Kuna wakati hata kukosea, lakini mwanaume wa kweli mwite. Mwite, mwambie umenikosea 1 2 3. Hey, umenikosea. Hey, sawa, lakini umenikosea. Hey, basi yaishe na ya hapo sawa. Inuka. Kakumbatie. Tena bahati nzuri huyu sio mzito sana mpaka utakapomlisha masausage na manini. Kosa nyingi unakabeba. Kwani huwezi kubeba huyu? Unaweza kufanya mazoezi kidogo hapa. Potezea. Kwa hiyo unakabeba, unakaambia mwa, nimekusamehe yameisha. Unakatua kwenye kiti kaende jikoni. Huyo ndio mwanaume. Mwanaume sio mama na kukosea na wewe unachukia mwezi mzima. Mwanaume na suruali. Mimi ningekuwa amri yangu wanaume wa hivyo wote wavae magauni na sketi. Kwa sababu mwanaume wa kweli ni yule mwenye kifua, ana uwezo kuhimili matatizo ya familia, ana uwezo wa kuyatafutia majibu. Wewe hapo ulipo, wewe ndio kichwa sasa. Amen. Kichwa hakikimbii mwili. Sawa? Hey, kichwa kiko pale. Kona wewe uwe kichwa na mwenye kifua. Kuna vitu vingine kata kukosea haka usiende kuropoka kwa watu. Yamalizie kwenye kifua chako. Kwa sababu huyu naye msimulia mwanaume, yawezekana wa kwake mke wake ndio majanga kuliko wa kwako. Wewe unaenda kushitaki kuchelewesha chakula wakati mwenzio hakipikwi hata cha kuchelewa. Unanisikia? Kwa hiyo hujaoa malaika, hata angekuwa malaika, kwani shetani hakuwa malaika? Mbona na yeye alikosea? Kwa hiyo atakosea sana. Wakati mwingine katakuuzi mpaka unasema nikaezeke. Unagundua mimi nikikosea mbona anipigi? Nasema we mkono unataka kumpiga huyu ni wa kwako. Nyamaza. Maana ni aibu mwanaume kupiga mwanamke. Wengine wako hapa anatwanga mke kabisa. Hivi una akili timamu? Mke hata Jinsia tu mko tofauti, huoni hata aibu? Basi ukitaka kumpiga badilisha nguo, kavae gauni na blouse, ili mkianza kupigana tuseme wavaa magauni wanapigana na suruali. Eti kisa amechelewesha chakula. Kwani jiko la nyumba yenu liko South Africa? Jiko si liko hapo hapo nyumbani hapo. Unashindaje kuingia? Hani mnaendeleaje? Saa nyingine nenda pale jikoni. Saa hizi hamjajaliwa watoto bado. Si watakuja eh? Sita. Sasa hawa watakapokuja huko, kabla hawajaja, wewe ndio mtoto wake na huyo ndio mtoto wako. Ndio maana mtaitana baby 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 kweli. Kila mmoja ni mtoto wa mwenzake. Amen. Unasikia wewe binti? Hakuna mkate mgumu mbele ya chai ya rangi. Siku zote kaa chai ya rangi, huyo atalainika tu. Amen. Unaingia jikoni, baby, honey, mnaendeleaje hapa? Eh? Kwa mimi nakata nini? Utaweza. Hautanielekeza. Unakata makubwa, kata hivi. Mnataniana hapo, umeweka kamkono kinani, mkono kwenye bega na wewe unaniumiza. Moyoni anasema acha hapo hapo. Ndio nasikia mtu anawahi kazini akutane na mkewe. Mke naye anatamani mume arudi. Sasa wewe unakuwa ni afande kwenye nyumba yako. Nikisema afande sina maana ya wale mwanajeshi. Nasema wanaume ambao yani akiwa nyumbani ni mwanajeshi wakati hajawahi kwenda jeshi. Yaani anaingia ndani ni nani alikwambia ndoa inajengwa na userious? Ndoa inajengwa na utani. Ndoa haijengwi na userious. Siku nyingine namwambia mke wangu, namwambia honey, nimekuletea surprise. Alafu anasema nini? Naambia fumba macho. Anafumba. Namwambia fungua mdomo. Anafungua. Anafikiri nimeleta cha maana. Naweka kapipi kwenye mdomo. Anasema ai, kumbe pipi. Anambia sasa wewe ulifikiri nitaweka gari kwenye mdomo? Yaani amefurahi huko anasema lakini kamoyo huko na hata kama pale nyumbani alikuwa na stress, kapipi kametoa zote. Ndio sasa tu watoto wako wa news hapa mchana huyu na nawaambia nyie ndio hapa mnasumbua mke wa mtu. Haleluya. Kanisa, haleluya. Si hata nikimaliza hii dozi inatosha eh? Eh? Bado kwenda wapi sasa? Mjue leo tuko na watu ambao hata hivi hapa tunawachelewesha. Yaani nahubiri wanasema Mungu mpe hekima amalize. Mimi nitarudi. Kwa haya masomo mengine yote tutakuja kuyamalizia. Hata hii madhara ya dhambi, si ndio hii nimeshasema kwamba ukioa mwanamke mwenye dhambi ataleta madhara. Amen. Kwa hiyo asubuhi tumesema kumbe hata saa 6:30 bado. Basi na dakika 7. Nizitumie hizo dakika 7 nimalize. Mnaniazima hizo dakika 7? Maana pastor amesema nimalize saa 7 kasoro, lakini nimeona hapa watu wana mawazo ya pilau pilau, chakula chakula. Nikichelewesha sana tutakwazana nao. Ngoja niishe tu na nusu. Kwa hiyo mnaniachia hizo dakika 7 eh? Kwa hiyo kwenye semina yetu tumekuwa na somo linasema madhara ya dhambi. Waliohudhuria semina wanakumbuka. Halafu najua sikujua kama hili kanisa lina watu wengi namna hii. Na hii ndio inakupa kipimo cha Wakristo wa kweli wakoje. Ndio maana ukitaka kuwajua Wakristo wa kweli usihesabie Jumapili. Hesabia siku unazoweka semina katikati. Wale wanaofika ndio idadi ya waumini. Hawa Wakristo wa Jumapili ni Wakristo wanaokuja kulipia ibada ya mazishi. Kwamba siku wakifa wazikwe Kikristo. Kwa sababu Zote katikati wiki zima mimi niko hapa. Hujakanyaga hata siku moja. Hivi kweli tukuweke kwenye idadi ya Wakristo au wa mazishi watarajiwa? Unajua ni hatari ukiwa na kanisa kubwa namna hii, alafu naweka semina wanafika watu kama hawa. Hawa wote hawajafika. Mwangalie jirani yako, mwambie ni aibu. Hata kama ulishikana kwenye kazi, angalau kuna wengine wamefika angalau siku moja, au ni credit. Kuna watu wamefika siku mbili angalau. Kweli huwezi kuomba ruhusa kila siku kazini, watakufukuza. Lakini angalau siku nyingine ukisikia harambee inacheza unaomba ruhusa. Kwenye semina huombi. Kwa hiyo tulikuwa na semina inasema madhara ya dhambi. Na tulisema dhambi inamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Tulisema kama wewe ni msomi, ziko dhambi za wasomi. Mbumbumbu usisumbuke. Kama ni mwanakijiji, ziko dhambi za wanakijiji. Mtoto wa mjini hazikuhusu. Tukasema dhambi inamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Ndio maana hata hapo tulitaja hizi dhambi ambazo nilikuwa nazitaja hapa. Tulisema hata ulevi unawafuata watu kulingana na maisha yao. Kuna wale matajiri wanakunywa pombe za kifahari. Kuna wale maisha ya kati wanakunywa new generation. Sisi kwetu tunaita viroba, zile pombe zinakaa kwenye makaratasi. Hazina sehemu za kunywea, madam una mfuko, unanywa vipaketi, unaweka, unakunywa, unanyonya. Watu wanashangaa tu miguu imeanza kupoteza nani. Lakini kuna pombe za walala hoi zaidi. Zinaitwa nini? Busa na chang'aa. Lakini wote ni walevi na jehanamu ni hii. Hakuna VIP. Kwamba walevi wa staarabu muungue upande huu, walevi wa shamba upande huu. Tulisema hata umalaya unawafuata watu kulingana na maisha yao. Ukiwa msomi na mwenye fedha, utafanya ukahaba wako kwenye maroji, kwenye mahoteli. Wengine anatorosha mke wa mtu mpaka Mombasa, wengine mpaka wapi, ana hela. Yani. Lakini huko wale umalaya wa wararahoi wanafanyia kwenye makaburi, kwenye vichaka, kwenye macorrugation. Lakini wote ni malaya na kuathirika na ukimwi ni kule kule, ulale gorofani, ulale kwenye macorrugation. Ndio maana umalaya wa mjini tulisema lazima uchunwe, uchunike. Kuna watu wanachukuliwa mshahara mzima, kahaba naondoka nao, baba narudi na suruali tu. Mama namuuliza vipi mshahara, anasema hujatoka, mhasibu hakuwepo, kumbe muongo. Huo ni umalaya wa mjini. Lakini kijijini mishikaki tu ya nguruwe, mbuzi, soda, nini. Kwa hiyo kila mmoja anafuatwa. Na tukasema, ndo namaliza hivi, na tukasema kuna dhambi ya mtu na mtu. Kwa hiyo tukasema dhambi ya mtu na mtu ziko tofauti. Tukasema kuna dhambi ya cherehani, fundi cherehani yule naye dhambi inamfuata hapo hapo. Tukasema dhambi yao iko kwenye vitambaa. Unampelekea kitambaa kikubwa na kata kingine anakushonea kanguo mpaka unashindwa kukohoa. Kumbe kitambaa kingine kashonea watoto wake, kashonea nini. Unapita barabarani unakuta he, we mtoto wa nani? Anasema yule wa fundi. Ndio nagundua haya, kachakachua kitambaa chako. Na yeye yumo kanisani anasema tubariki baba. Ameshindwaje pale kwenye cherehani? Lakini tulisema dhambi ya fundi nyumba iko kwenye simenti na machuma. Anaiba machuma ya mtu anajengea kwake, simenti ya mtu anajengea kwake. Unaikuta nyumba ya fundi imekaa mkao wa uwizi. Hapa kapiga bati futi 8, hapa futi 6, hapa futi 12, hapa. Na yeye anasema namshukuru Bwana kwa neema yake. Lakini tulisema dhambi ya watu wasomi inawafuata pale pale kwenye kompyuta. Anaomba misaada Ulaya, Nina yatima 12. Sijui nasomesha. Wako sijui wapi. Hana yatima, ni familia yake. Pesa zinatoma kutoka nje, na yeye utasikia nakula kwa akili yangu. Sema nakula kwa wizi wangu. Kwa sababu wale wanatuma wanafikiri kuna yatima. Wengine wanapiga na picha vitoto vya mitaani wanapeleka. Kumbe kavikusanya tu hapo, kavinunulia pipi, vinashangilia picha kwacha kwacha, inaenda Ulaya. Siku akija tutembelee watoto, anaenda kutafuta kituo cha watoto yatima, nitakuwa na wageni watawatembelea hapa, huenda wakaacha misaada. Kumbe nakuja kuwaonyesha watu na wamo kanisani. Mwizi. Na tukihubiri namna hii utasikia hizi injili za kishamba shamba, sawa, lakini sio ndo nakusaidia mwerevu sasa. Nakusaidia we mwenye akili ambaye zimeshindwa kukusaidia. Kwa hiyo dhambi ya mtu na mtu ziko tofauti. Tulisema hata wauza vyakula dhambi zinawafuata kwenye viporo. Anauza watu viporo, wakitoka hapo matumbo yanauma, alafu naye anasema majambazi siwapendi, wakati wewe ni jambazi unaua kwa viporo. Mnavifahamu viporo? Masalia ya chakula kilipikwa jana unakiuza kesho kutwa. Wengine wanauza madawa yame expire, anawauzia watu hivyo hivyo, anatengeneza kansa katika maisha ya watu. Wengine wana vipimo, zile mizani wanazichakachua kuwaibia wateja. Wengine wanauza nyanya, anaweka mbovu katikati, nzuri pembeni. Unaenda kufika nyumbani, nzuri nyanya ziko tatu, nyingine zote. Unanunua mboga za majani, katikati kaweka zimebadilika na rangi, zimekuwa za njano, halafu pembeni kazungushia fresh. Halafu wote ni Wakristo. Wote unasema pokea baraka, na pokea. Tapeli mkubwa wewe. Unapokeaje mwizi wewe? Unataka Mungu akubarikie namna gani? Kwa nini ufanye vitu vya namna ile? Haya ndiyo madhara ya dhambi. Na tumesoma habari za Akani, kitabu cha Yoshua 7 mstari ule wa 19. Anasema Akani alipofanya dhambi, taifa zima liliingia kwenye shida. Na wewe ukifanya dhambi, familia nzima itaingia kwenye shida. Yaani ulevi wako utaitesa familia, umalaya wako utaitesa familia, ushirikina wako utafanya familia ikae kwa shida kwa sababu ya ushirikina wako. Na haya nayosema hapa sisemi na nyie. Kuna watu wananifuatilia kwenye mitandao. Usiseme mchungaji, sisi tumeokoka wote. Una uhakika na jirani yako hapa? Ningekupa nafasi umsachi, ungemkuta na power bank. Ana hirizi. Kuna watu wana hirizi. Wengine ziko mpaka nyumbani. Kuna watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji ili wabariki maduka yao. Wengine wanatoa kafara mpaka watoto. Hasa unatoa watoto ili upate hela uje ule na nani? Hii ni tamaa ya fisi. Fisi anachoma mkuki, utumbo unatoka, anaanza kusema kumbe kuna nyama nyingine iko hapa. Hajui kama ni nyama yake mwenyewe. Hasa fisi unakula utumbo ili uende kwenye nini sasa? Hasa na wewe Mungu amekupa watoto ili uwatunze, unaua hao watoto kishirikina ili upate hela. Alafu hizo hela uje usomeshe kaburi. Unaleta madawa mengine nyumbani hata hujui maana yake. Yanaharibu watoto, yanafanya shida. Najirizini kama mchungaji, mimi sio mchawi, naweka tu dawa. Yaani kuna watu mpaka wengine wanalala na mifupa ya nguruwe, poko, eti mapepo yanaogopa. Yaani kuna vitu nafanya mpaka shetani anasema na ushetani wangu, ila huyu mani overtake. Yaani unalala na mifupa wakati mapepo yaliyotoka kwa mgerasi yalienda wapi? Waliokufa. Kama nguruwe wale walio hai, mapepo yaliingia, sembuse mfupa. Sasa mimi ningekushauri kama unaamini katika nguruwe, katafute linguruwe hai kubwa, funga hapo chumbani ili ukilala liwe linaunguruma linatishia mapepo. Sasa unaweka mifupa. Ujinga huu utakaa kwenye kichwa chako mpaka lini? Dhambi unayoifanya itaikosti familia yako. Kuna watu mtakufa kabla ya wakati wenu, wakati Mungu alikupangia miaka 100. Lakini uzinzi unaoendekeza, ukimwi utakumaliza.
Tena wengine unatembea na wake za watu, hujui mume wake kama ni mshirikina. Kuna wanaume wamezindika wake zao. We dandia dandia tu. Siku mambo yatakapokubadilikia kwenye mwili wako usianze kushangaa. Mchungaji niombe nini? Haya, hali yangu. Sema ukweli, hali yako imefanyaje? Unamchokoza shetani wakati nguvu huna. Nasema na jirani yako. Sasa wewe unachukia nini? Yana kuhusu nini? Nasema na jirani yako. Mwangalie jirani, mwambie sidandii dozi yako. Hey, nasema na jirani yako. Sasa we shida ni nini? Pako nasema wachungaji wengine hawatakiwi hata kurudi. Herelelelele. Hapana. Nitakuja kwa sababu kwanza mchungaji ni rafiki yangu.